Mimi nimekuja hapa mjini kutafuta maisha. Sijaja kwa ajili ya kufanya ujinga unaofikiria wewe. Muda wangu wa kuwa na mtu bado hujafika. Kwa hicho kitu ambacho nakisema wewe kwangu hatu abadani hakitokuja tokea katika maisha.
Juma, usinifanyie hivyo Juma.
Ah, tuheshimiane dada.
Juma nakupenda.
Tuheshimiane sawa, tuheshimiane sawa. Tuheshimiane. Yaani mambo sitaki. Yaani wewe ufanye uwezavyo, tafuta vijana wenzako hivyo. Nishapiga simu nyumbani hakina watu. Na siku nyingine nakwambia kabisa yani ukiniona pita huku na mimi nipite huku, usinisogelee wala nini. Sawa?
Usinifanyie hivyo.
Ah, niachie kwa. Binamu njoo ule. Nini? Njoo ule.
Basi pia
Ah. Sasa
Shikamoo mwanangu.
maji ya baridi kweli.
Mazuri yani.
Mazuri sana. Kula ya kula kula. Kula tamu hiyo. Ah, mimi anti, hakuna kitu kilinishangaza kama ile binti anakuja anani approach, ananiambia ananipenda. Wakati hicho kitu kijijini hakipo kabisa. Yaani ilinishangaza. Mabinti wengi wanakuja kusema kupenda bwana Juma, sio ni kijana mstaarabu mpole. Yaani mpaka nashangaa sana anti.
Wanajifanya wana mapenzi ya dhati na wewe kumbe hawana yote, mradi tu mwanangu akuharibie mambo yako, akuharibie uaminifu wako kwa mjomba wako, aonekane huyu mtoto kwa nini ametoka huko, yupo na maadili mazuri, amekuja hapa amebadilika. Kwa hiyo kuwa makini sana Juma mwanangu, nakusihi. Basi sawa Juma mwanangu, basi ngoja niingie ndani hapo. Basi naenda kumalizia.
Ah, unaingia ndani. Haina shida.
Kuwa makini.
Mbona nimeshuka?
Poa, habari.
Safi mwenzangu, nimetoka huko nyumbani, yaani hali ya mdogo wangu haiko sawa, sababu yaani kila nikimwangalia nahisi kuna vitu vinamchanganya. Ila nimetoka zangu huko nikaamua bora nije kwako wewe rafiki yake, labda kuna vitu unaweza kunisaidia nikajua, maana hata simuelewi.
Aha, rafiki yangu Tausi, kwani shida itakuwa ndo yule Juma yule?
Juma,
Ndiyo, alishaniambia kuhusu Juma kuwa anampenda sana, itakuwa ndo hiyo inayomsumbua sana.
ila mimi ninachoona, maana hapo ndugu yangu atazidi kuumia tu, msingi na chamana hamna. Kwa hiyo mimi nataka tu bora nimpige marufuku na huyo Juma wake, yaani kwamba asiwe na mahusiano naye tena, maana atakuwa anaumia afu mwenzie hana muda naye. Au wewe unanishauri vipi?
Hapo sina cha kukushauri kwa sababu kampenda mwenyewe.
Hapo hamna hata mapenzi. Mimi nitampiga marufuku na sitaki kusikia habari za Juma wala muuza genge.
Lakini sidhani, maana Juma mwenyewe ni mzuri rafiki yangu. Hey. Haya, wewe kajaribu, labda atakuelewa.
Haya, mimi naona subiri nijaribu, maana tunapoelekea ndugu yangu atakuja kufa bure kwa sababu ya mapenzi.
Haya, sawa.
Basi subiri mimi niende.
Haya, kila la heri.
Ah,
Oa, vipi mwanangu?
safi kama kawaida.
Fresh vipi? Hivi mwanangu unafeli wapi?
Yaani kuferi kuhusiana na nini ndugu yangu?
Yaani ndugu yangu mtoto wa kike mimi kanifuata akaja kunieleza. Mtoto anakutongoza mwenyewe, wewe unamchomolea, yani unakataa kabisa hutaki.
Yaani ndio maana mnapata maradhi ukimwi, gonorea, sijui nini, kwa sababu mnajichanganya sana mabinti. Wewe bado kijana mdogo unajichanganya nao. Vipi sana ndugu yangu?
Kijana mdogo wapi mwanangu hujabalehe?
Sio kubarehe. Yaani kitu ya mahusiano tu wakati ukifika kabisa wa mahusiano, wanasema kwamba usiharakie maisha, ukifika wakati ndio uingie.
Kwenye maisha hivyo vitu vipo. Yaani wale wanaosema misemo hiyo ni kwa sababu ya kutujenga sisi tusipotelee huko. Lakini ukiwa na malengo yako, mwanamke partner bwana, ni mtu wa karibu yako anakushauri na nini naishi.
Hivi kwa unataka kusema maana yake wanawake ulionao na wanakushauri labda katika maisha. Kwa na mimi nikiwa naye tunakuwa washauri, tunashauriana.
Mwanamke sio kitu cha starehe baba, ni sehemu mnashauriana. Partner kama hivi tunavyokaa tunajadili.
Hapo nimepata kitu hapo.
Sasa.
Hapo nimepata kitu. Maana wanakujaga mabinti wengi sio wananitaka sio na wachomolea. Kuanzia leo mzee baba. Unyama ni mwingi. Kuanzia leo unyama ni mwingi.
Usifeli sasa, mimi sikupingi.
Kuanzia leo unyama ni mwingi.
Yaani mimi sikupingi hata kidogo.
Wakija pale gengeni sio wanataka sio nyanya, hoho, karoti, sio nini, ndimu.
Kaagiza vya jelo, tia vya 2500.
Kwa nikishatia hivyo siku nyingine anajisoundisha mwenyewe au napiga sound mimi.
Mwenyewe ajisaudisha, ukifika pale nikumalizia tu. Kwa hiyo sasa
Kwa nyanya inakuwa ni sound, kitunguu inakuwa ni sound.
wewe pale una cha kumwambia ni nini ujue?
Haina haja. Ya.
Mwambie tu hivi. Sasa unajua mimi nguo zangu nakuwekea kwa lengo. Utasikia mwenyewe anamalizia nilijua tu. Sisi ndio maana nikawa najileta.
Usimalize utamu bwana.
Usifeli bana.
Usimalize utamu. Pamoja.
Ah, Juma, Juma, mambo mzima?
Poa.
Kaka uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima.
Mbona unakuwa mwoga mwoga kweli?
Hamna mimi sio
Haya basi, mimi nilikuwa naomba unisaidie namba yako kama inawezekana.
Namba?
Eh, namba ya simu yani, tupo tu tunawasiliana kama kaka na dada.
Namba ya nini?
Usijali, hakuna chochote kitachoendelea wala kitachotokea, sawa eh?
Kama kaka na dada haina shida, andika.
Eti eh? Basi haina shida, ngoja nichukue hapa mara moja.
Lakini ingekuwa labda mengine mengine na labda chini na mapenzi
Hapana, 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 siwezi kufanya hivyo.
andika 0623717503.
Hapana, twende taratibu, twende taratibu, sawa? Ehe, taja.
06 23 71 75 03.
Ehe, ndio, ndio. Ehe,
Utanipigia na wapi?
na kubipu basi, utaona namba yangu inaishia 21.
Haina shida. Na wahi sawa kwa.
Haya,
Wow.
wow, mambo mzima?
Nakuona umedamu poa. Kama mnajere fulani hivi yani. Maka yaani kwa natokana na
Ndio habari yetu ya mjini. Eh, umependeza kwa vizuri.
aise. Hamna kawaida tu.
Eti eh?
Sasa jana ni pesa za gengeni pale napata 200 200 mwisho wa mwezi basi hela ananigiaga anko.
Mm. Ah, okay. Basi sawa, usijali yani ukiwepo na mimi utabadilika zaidi hapa.
Kabisa.
Hata siku tukienda kijijini kule watabaki wamekushangaa sana, sema hey,
Yaani sema nani namuogopa nani anko.
unamwogopa anko?
Yaani kitokea mfano kama tunavyoongea hivi anko kituona hivi.
Eh,
Napiga simu moja kijijini narudi kabisa. Mzee mkali kweli yani.
wewe mkali sana eh? Ah, mimi naweza jinsi ya kuongea na wazee, wala usijali, leo niachie mimi, sawa eh?
Kwa kitokea labda tufano kama anko au auntie akajua kwa maana yake siwezi nikarudi kijijini, kuna namna tutafanya vizuri.
Hapana, wala hauwezi ukarudi. Kuna namna nitayoifanya mimi, hata ikibidi wale pale tutawashawishi wapate kurudi huku waje kuishi mjini. Mimi na hela kwa wala hata usijali sehemu ya kukaa ipo, maisha yatakuwepo. Sasa unaona mimi nilivyopendeza.
Sasa sasa baby.
Mhm. Ehe.
Aha, auntie anapenda kupita na anko anapita njia hii. Kwa haina shida utaonana yeye.
Ah, haya sawa.
Yaani sema nani namuogopa nani anko.
Unamwogopa anko?
Yaani kitokea mfano kama tunavyoongea hivi anko kituona hivi.
Eh,
Napiga simu moja kijijini, narudi kabisa. Mzee mkali kweli yani.
wewe mkali sana
Juma, salama kwema?
Ah, kwema anti.
Na tatizo gani?
Ah, hakuna tatizo lolote anti, niko vizuri kabisa.
Ah, niambie bwana.
Hata usijali, niko vizuri.
Mimi ndo shangazi yako, hamna shangazi yako mwingine zaidi ya mimi. Ukiniambia kitu chochote kinachokusibu unaweza kumshika mjomba wako.
Hata usijali anti, hakuna chochote kinachokusibu wewe, usijali.
Kweli? Ah, umetulia mwenyewe hapo, sielewi mtu kama mwenye mawazo mawazo.
Ah, usijali kabisa anti. Ndio kama hivyo mpenzi wangu, tunakuja sehemu kidogo nzuri kama hii tuna enjoy. Au unasemaje?
Kweli.
Eh, se. Japo umempindua rafiki yako Tausi bwana, ise. Sasa hizi anagulia maumivu, wewe una enjoy tu. Wewe una enjoy tu na ndio kama hivyo yani.
Unaambiwa mjini shule, chuo kikuu kule, na maana ukishashinda huko shule umemaliza, unaenda chuo kikuu ndo kijijini sasa.
Kijijini yani
Sasa maana ya chuo utajua wewe sasa, utaamua kusoma au kutokusoma.
hapo umepiga mwingi yani, hapo umepiga mwingi kabisa. Yani mjini shule, kijijini chuo kikuu.
Mjini shule, chuo kikuu kule.
Kulima ndio chuo kikuu. Ah, na chuo kikuu kweli.
Eh!
Sababu kule tulikuwa tunalima kweli yani.
Kwa sababu umeshindwa shule, unaambiwa siku zote unapoenda shule mzazi anakwambia kasome, wewe unaleta za kuleta. Kwa ukishashindwa kijijini, kwa hiyo mjini shule, kijijini chuo kikuu.
Mjini shule. Ah, kwa hiyo ndio umeona mfanyie timing, wanaita timing. Au ai umo.
Nime overtake
Umemovertake rafiki yako, yani umemfanya kumovertake, umetangulia mbele kabaki nyuma I said.
nyuma. Umeona eh?
Ni bado tu enjoy, unajua tena haeleweki mwenyewe yani.
Ndio.
Eh, asema wewe kuna kama yako anakuja.
Nini tena? Jamani, nini? Wewe. Jamani.
Ndio kama hivyo anti, ungejaribu hata kuniombea msamaha ili mambo yasiwe mengi hata kwa baba au kwa uncle, kwa sababu ameenda kazini, lakini unajua tena maisha ndio kama hivyo.
Ndiyo.
Nikienda kijijini naenda kufanya nini tena? Ah, baba. Hello.
Hello mwanangu Juma.
Shikamoo baba.
Hapa vipi hali?
Ah, safi kabisa. Habari za huko?
Bwana mimi nakushukuru Mungu. Sasa nilipata taarifa zako kutoka kwa mjomba wako.
Naam. Naam.
Naona jiji la Dar es Salaam leo imesha kushinda. Sasa nachokwambia, sitaki maelezo, sitaki ushauri, sitaki nini. Funga mizigo yako, jiandae kesho urudi nyumbani. Sababu nilichokwambia kwamba nenda huko usitaki kuwekezaji kwenye makundi ya kipumbavu. Na leo umekwenda huko umejiingiza kwenye makundi ya kipumbavu. Mjomba wako kaniambia yote kila kitu. Na kuomba urudi nyumbani. Sawa, umenielewa?
Ah, lakini baba anakuambia sio kweli.
Hamna, lakini kweli neno maelezo ni hayo, sitaki maelezo zaidi. Funganya kesho urudi nyumbani. Kwa heri.
Yaani baba, halo? Halo?
Nini Juma? Hicho kishatokea basi msikilize baba anapokuambia.
Sasa anti unafikiri nikienda kijijini naenda kufanya nini kule? Mimi nafanya kazi, nishazoea mjini hapa maisha laini, niko vizuri. Kulima kwenyewe siwezi, senda kufanya nini?
Nenda kwanza kijijini kaongee na baba, utatulia kidogo, alafu utafanya mchakato, utarudi tena mjini. Swaze mwanangu. Nenda kwanza mara moja kaongee na mzee kijijini.
Basi ishabidi haina shida. Ngoja nikajiandae nifanye maandalizi ikiwezekana nianze safari, maana mzee akisema amesema kweli, yaani akitamka hataki nimesema hapa amekata simu. Mimi nazidi namwambia ukweli amekata simu. Sasa haina shida, ngoja mimi nijiandae niondoke. Ishabidi haina shida, ngoja nikapange pange nguo kwa ajili ya safari ya kurudi kijijini.
Sawa mwanangu Juma.
Lakini nitawamisi sana.
Hamna shida, utarudi tu.
Oh, Juma.
Tausi.
Vipi?
Mambo rabuda.
Mzima.
Nakuona rabuda umeupigilia mwingi, umeupiga mwingi kabisa hapa.
Kawaida tu.
Ah, umedamshi kabisa mtoto. Mbona si kipindi kile ulikuwa unavaa ovyo ovyo videra mpaka sikuelewi?
Kawaida tu, kila mtu anaamua vipi achange maisha yake.
Aha, kabisa kabisa. Yaani hapa penyewe hapa. Ehe, mimi ndo na nani naenda nyumbani hapa.
Vipi na makulima mizigo mizigo nini mabegi, mashangazi kaja kulikoni?
Eh, sasa bwana. Barua kimeota nyasi hapa. Narudi kwetu kijijini. Mambo ya genge nimeacha tena, labda nikirudi kwa wakati mwingine.
Oh. Alafu una tabia mbaya sana.
Tabia mbaya, tabia gani tena?
Kwani umetembea na rafiki yangu? Hujui kama yule mimi ndo mwandani wangu?
Yaani rafiki yako tu yani pale niliteleza tu yani.
Yaani umenikataa mimi kweli, umeenda kutembea na yule. Kwani mimi naona tumepishana nini labda?
Sasa labda nikwambie kitu kimoja ambacho katika maisha yako yote nilikuwa sijawahi kukwambia. Yaani bwana wewe Tausi ni binti mzuri na ni mrembo. Na pale ambapo ulikuwa unanifuatilia tu unanihitaji niwe karibu na wewe, nilikuwa nakupima tu, yani nilikuwa nimekuweka kwenye kipimo, yani unaita meja kipimo, nataka una upendo kweli, una mapenzi ya dhati na mimi labda. Kama nishagundua na mapenzi ya dhati na mimi. Na bwana tena kwa kitu kimoja, narudi kijijini. Nikirudi tu pa na kuchukua na kuweka ndani. Au wengine nilikuwa nazugazuga Nilikuwa nazugazuga tu yani.
Kweli? Kweli Juma? Serious?
Serious kabisa na kuweka ndani, yani wewe ndio kabisa. Yani narudi naenda kijijini. Nikirudi na kuoa.
Basi utakuwa mfanya jambo la maana sana.
Yani usijali. Nilikuwa nakupima tu siku zote hivi una mapenzi ya dhati. Au marafiki zako tu hapo sema niliteleza tu. Unajua kamwili tena aka kana nani muda mwingine.
Vipi mizigo umeshaweka tayari? Sijachelewa kajachwa na gari. Basi jikaze usilie mpenzi. Nitarudi niombe kwa Mwenyezi. Zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa la pindi kikosa cha kutafuna. Roho yangu inaniuma, sema nitafanya nini na pesa sina. None na huruma, bora nende mjini kusaka tuma. Kama toto akinililia, wambie kesho nitarejea. Wasichoke kuvumilia, wambie kipi nitawaletea. Basi nakuombea ukuenda kufike salama, utukumbuke na sisi, usisahau nyumbani mke na wana.
Naona unaimba bwana.
Waloendelea ndo tunawafuatisha.
Lakini kwa staili yako ulivyo, mimi na dakika moja kwa moja wewe studio unaenda.
Kweli?
Mimi nakwambia.
Sema tu hapa kijijini uweze kutoboa hapa kijijini.
Sasa mbona
Sisi tutaishia kulima tu hivyo.
Sasa mbona unakata tamaa ndugu yangu? Yangu wewe ondoa wasiwasi kabisa. Yaani wewe pale ukienda kazi imeisha.
Unajua mimi kuimba mimi naweza, japokuwa umesikia labda naimba mziki wa mtu.
Ila mimi kuimba mimi naona kama vile naweza. Sema ndio hivyo, pa kurekodi wapi?
Ah, si nishakwambia hapo ni bwana ndugu yangu, mbona karibu mbona unakata tamaa wewe?
Oa. Yes, Juma yule.
Ah, bwana Juma.
Ah, rafiki yetu. Mbona umepoza Juma wakati umetoka mjini rafiki yangu? Eh? Umetuacha kijijini umeenda mjini, nikajua labda umekuja kunichukua Juma, eh?
Kuchukua nikupeleka wapi?
Mjini ulikokuwa wewe mjini kule.
Ndio kama hivyo. Nikawa nimeshawishika na mabinti kama hivyo baada kushawishika.
Nini tena?
Akapendeza, akapendeza.
So
kushawishika ndo kama hivyo.
Mjini kuja mkataa.
Ndio kama hivyo ndugu yangu, yani nimekuja nimeona mabinti wazuri nikanogewa hivyo natembea. Mwanzo nilikuwa na msimamo lakini ndo kama hivyo.
Ulizidiwa?
Nilizidiwa mzee, ndo akapiga simu nirudi ndio. Lakini tutazungumza zaidi ngoja nifike nyumbani. Nafika nyumbani nimepita tu hapa kwa sababu sijafika hata nyumbani mzee.
Ngoja kwanza. Kwa unamaanisha wewe mjini umenogewa na wanawake.
Ngoja tukupokee basi Juma. Juma.
Ngoja basi Juma. Ah, bye. Yule anaondoka, umemuona? Yule.
Karibu. Mwanangu wewe.
Naam.
Karibu.
Asante sana baba.
Marhaba za mjini huko.
Ah, ni njema kabisa.
Mjomba kwa jambo.
Ah, wote wa jambo na vizuri.
Familia.
Ah, Mungu mwema kabisa.
Ah, nilikuwa naelekea zangu shamba. Kwenda kulima kipande changu nikibakisha jana. Na yeye tena umeingia leo mwanangu Hebu kapumzike.
Kabisa. Mama yuko wapi?
Mama yako kaenda kisimani.
Mdogo wangu Isa.
Kaenda shule. Unajua bila kusoma tena hii wakati mshafikia huo.
Kabisa niliwakumbuka sana baba.
Basi haina shida, ndio umeshafika hapa, ndio nyumbani bwana, ushafika.
Kabisa.
Kahifadhi mizigo tupate kuzungumza. Najua umechoka, safari ni safari. Nimjulishe mama yako hapa aje kukorogea japokuwa huji upate kifungua kinywa.
Hakuna jambo nataka tuzungumze.
Ndio maana yake mwanangu.
Haina shida. Yaani weke kwanza mabegi hapo.
Haya, kahifadhi. Sasa mwanangu Juma, mimi nashukuru kwa ujio wako. Kwa sababu mwanangu naona tayari wewe kwa umri uliofikia maana yake ushakuwa mkubwa. Mpaka inafikia hatua mjomba wako anakukuta na wanawake wengine, wakati mimi nilishakupa usia ukienda mjini huko utulie. Kwa hiyo mtu ukishamkuta akafikia mazingira hayo, basi ujue tayari kashafikia. Sasa cha msingi mwanangu, nilichokaa mimi na mama yako na mjomba wako hapa, tulijaribu kulitathmini baada ya kupigiwa simu, tukaona mwanetu tayari kashakuwa mkubwa. Sasa kama ushakuwa mkubwa, umeshafikia hatua hadi unafumaniwa na mjomba wako, maana yake ushakuwa mkubwa. Na kama ushakuwa mkubwa sasa, tumekaa tumetathmini tukutafutie mke uoe.
Mke tena baba?
Kwa sababu gani? Isingefikia hivyo wewe usingekuwa unahangaika na wanawake.
Yaani baba nikwambie tu kweli, mimi nilipotoka kule na mchumba wangu.
Ukweli huo tena mimi ukweli gani mpaka nikakuelewa wewe?
Yaani na mchumba kabisa nimemwacha Dar es Salaam.
Wachumba wa Dar es Salaam, wachumba wa Dar es Salaam si wafanya kazi. Hapa sisi tumekutafutia mtoto wa Mzee Bakari. Mtoto wa Mzee Bakari anafanya kazi, mkulima mzuri sana. Sasa wewe kwa nini unaenda mchumba wako wa Dar es Salaam? Huyo ndio alokutia ibilisi mpaka kwa umeenda kufanya mambo ya kipumbavu huko eh?
Mtoto wa Mzee Bakari baba.
Mzee Bakari nini pale Bakari kunoga?
Mwana yule.
Yule wa kike.
Tausi.
Yule Tausi hakufai.
Mimi baba siwezi.
Wewe usiniambie.